La Yesu Kristo aliye, kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, wote wanaokutesa lazima wateseke, lazima wateseke. Oh my God, my Father, alichosema Bwana ndo kinachofanyika huko uliko, huko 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 huko, waliochukua damu yako wakati unajifungua, waliochota nyayo zako za miguu, waliochukua mahali umetema mate, waliochukua nywele zako, iwe saluni, iwe wakati unanyolewa nywele za utotoni, waliochukua kitovu chako kilipokatika, wakamatwe, wakamatwe, wakamatwe. Hii vita ni kubwa kwa sababu ni ya uchumi, ni ya kuinuka, ni ya kufanikiwa. Huko uliko, huko huko huko, kuna operation inafanyika sasa hivi. Maana ninyi wengine ni mabilionea, wengine ni watu wakubwa, wengine ni watawala. Anaambiwa Bethlehem, kwako atatoka mtawala. Kila mtawala aliyefungwa, wakati umefika wa kufunguliwa. Kila mtu mkubwa uliyefungwa, ninakufungua leo ili ukaishi sawasawa na kuzaliwa kwako, kokote uliko, popote ulipo. Mungu ndo anakujua, si ndo amekuumba? Sasa oh my Jesus, kuna jambo linatendeka sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kila aliyezaliwa kuwa mtu mkubwa, ili unaishi kama mtumwa, ninakufungua leo, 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 leo. Na waliofungwa ila ni watumishi wa Mungu, na wewe nakufungua leo ili utumike. Yusufu, Yusufu wa familia yenu ni wewe, Yusufu wa ukoo, Yusufu, Yusufu uliyewekwa jela, Yusufu uliyewekwa jela, uliyewekwa jela, uliyewekwa jela, anza kutoka huko, anza kutoka huko. Wewe ni msaada kwa wazazi wako, toka kifungoni haraka sana, toka kifungoni haraka sana. Mama yako ana matumaini na wewe, toka kifungoni haraka, toka kifungoni, toka kifungoni, toka kifungoni, utimize, utimize kusudi la kuzaliwa kwako. Wewe ni mtu mkubwa, toka ulikofungiwa, toka ulikofungiwa. Wewe umefungiwa Ukerewe, ninakuja Ukerewe by power, kwa jina la Yesu. Umewekwa kwenye mizizi huko Ukara, umefungiwa Kigoma, umefungia Butundwe, wapi umefungiwa? Umefungiwa Masungu, umefungiwa Shinyanga, umefungiwa Tanga, umefungiwa wapi? Huko ulikofungiwa, nasema gereza liachie, gereza liachie, gereza liachie, gereza liachie, gereza liachie, gereza liachie, gereza liachie. Inanyesha mvua hapa ya ajabu sana. Bwana na mpango na watu wake. Huko huko ulikofungiwa, huko umefungiwa Msalala, huko ulikofungiwa, huko ulikofungiwa, umefungiwa Ilogi, umefungiwa Bariadi, umefungiwa Simiyu, umefungiwa wapi? Umefungiwa Chato, umefungiwa Biharamulo, umefungiwa huko ulikofungiwa, natuma msaada huko ulikofungiwa, huko ulikofungiwa. Inanyesha sasa hivi hapa pote panatikisika. Wote waliokusudiwa lazima waachiliwe. Aliyesema ni Bwana kwamba waliokuteka lazima watekwe, wanaokula lazima waliwe, waliokufunga lazima wafungwe, wanaotaka ufe lazima wao wafe. Yusufu hawezi kufia jela, Yusufu hawezi kufia jela, lazima atoke kwa jina la Yesu. Ninaruhusu mvua ya upako inyeshe sasa hivi, mvua ya upako inyeshe sasa hivi, mvua ya upako inyeshe, inyeshe, inyeshe. Kuna watu wamefungwa kwa sababu walizaliwa kuwa msaada kwenye familia zao. Wengine walianzia shuleni, unafikiri ni matatizo ya kawaida, kumbe ni watu walikuwa wanafunga ili usifanikiwe. Kokote ulikofungiwa, achiwa, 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 achiwa. Endelea kushikilia dhabihu yako, endelea kuomba rehema, endelea kumsihi Bwana akuhurumie, endelea kumsihi Bwana akuhurumie, endelea kumsihi, mwambie Yesu nihurumie, nihurumie Yesu, nihurumie, sio kwa sababu ni mtakatifu, ni kwa huruma zako tu. Nitolewe jela, nitolewe kwenye hili gereza, nitolewe kwenye hichi kifungo, nitolewe kwenye mateso. Yesu nihurumie. Endelea kumwambia Yesu, endelea kumwambia Yesu, endelea kumwambia Yesu akuhurumie, endelea kumwambia Yesu akuhurumie kokote ulikowekwa, kokote ulikowekwa, kokote ulikowekwa, hata kama waliweka kitovu chako kokote.
Wote